على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، في اليوم السادس من شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من عتقائه من النار، إن ربي ولي ذلك ومولاه. أخي المبارك وأختي المباركة، أما حديثنا اليوم فأصله عند البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. قال ابن رجب رحمة الله عليه في كتابه جامع العلوم والحكم: وينشأ من ذلك، أي من الغضب، كثير من الأفعال المحرمة كالقتل والضرب وأنواع الظلم والعدوان، وكثير من الأقوال المحرمة كالقذف والسب والفحش، وربما ارتقى إلى درجة الكفر إلى آخره. أخي المبارك وأختي المباركة، هاك بعض الأمور إن قام بها من عنده غضب يذهب عنه ما يجد في نفسه من الغضب بإذن الله. أول شيء يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. ثانيا يتوضأ إذا تيسر له ذلك. ثالثا يجلس إن كان قائما. رابعا يسكت إن كان متكلما. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya 6 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwenye sehemu ya pili ya kipindi chako cha hadithi ya siku. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu na atujalie miongoni mwa wale waja wake ambao kwamba walioachiliwa huru kutokamana na moto wa Jahannam. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Ama hadithi yetu ya leo, ikiwa asili yake iko kwa Bukhari kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asumulia Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kuwa bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni usie ewe Mtume Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimfikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, usikasirike. Bwana yule akarudisha tena, ya Rasulullah, ni usie. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili akamwambia usikasirike. Akauliza tena wasia yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, ni usie mimi hapa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usikasirike na usiwe ni mwenye kutawaliwa na hasira mara kwa mara. Ahibati fillah, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atamkariria huyu bwana suala moja tu, usikasirike, usikasirike, usikasirike mara tatu? Kwani alikuwa hana mengine ya kumuhusia? Bala, alikuwa yuko nayo mengi sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia juu ya hili la kutokuwa na hasira alipofahamu Rasulullah sallam ya kuwa hili la hasira ndiyo asli ya kila mashari ambayo kwamba tunayafahamu na tusiyoyafahamu. Asumulia mwanachuoni Ibn Rajab rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake cha Jami'ul Ulumi wal Hikam ya kuwa mtu anapokuwa ametawaliwa na hasira, basi anazukiwa na mengi sana kutokamana na matendo ya haramu, matendo ambayo kwamba yameharamishwa na Uislamu. Kama mfano, anakuwa ni mwepesi wa kuenda kuua, anakuwa ni mwepesi wa kumpiga mwenzake na kumuumiza, ama anakuwa ni rahisi kabisa kumdhulumu ama kumfanyia uadui. Na haya yote yanachochewa na sheitan la'natullahi alayhi. Bali asumulia tena Ibn Rajab rahmatullahi alayhi akisema, bali suala hili la hasira linapomtawala mtu yanakuja mengi sana kutokamana na maneno machafu ambayo kwamba yaliyoharamishwa na Uislamu, kama mfano mtu kumzulia mwenzake anakuwa hajali, na kutukana hajali, na kuzungumza maneno ambayo kwamba yasiokuwa na maana, maneno ambayo kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni adhab fawqa aladhab. Ahibati fillah, je, suluhisho liko wapi kwa yule ambaye kwamba aliyetawaliwa na hasira? Afanye jambo gani ili ile hasira yake ambayo kwamba ilimtawala imuondoke? Kwanza kabisa atakaniwa aombe hifadhi kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hatua ya pili, atawadhi endapo itakuwa na usahali kwake yeye. Hatua ya tatu, endapo atakuwa amesimama akae, na ikiwa anazungumza anyamaze biidhnillahi, akifuata khatuwati hizi mwisho wake hasira ile itakuwa ni yenye kutulia.
نوري حبيبي المصطفى بك ابتديت.
Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie katika kila khairi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.